Nilikuwa nataka utusaidie uwe kama mwenyekiti wa uchaguzi wa kiongozi wa bodaboda. Mheshimiwa, hayo mengine yote ni ya ziada, ila jambo la msingi hawa wote wamekaa hapa, lakini jambo la msingi mheshimiwa, bodaboda inatakiwa tupate mikopo kama wengine wa mikoani. Ndugu zangu, hichi ninachokiongea ni kitu cha msingi. Ili tupate mikopo lazima tuwe tuna mfumo wa uongozi. Lakini mheshimiwa, kwa uongozi wetu wa mwenyekiti yule hatutoendelea miaka mia mzee. Kwa jambo la msingi ninaloliomba mimi, tulikuwa naomba tusaidie, kwa sababu bodaboda wote tuko zaidi ya bodaboda 20,000, tuko zaidi ya bodaboda 20,000. Hakuna mtu ambaye anaweza akajitoa apite kila kituo kwamba anasema bana, leo tunachagua uongozi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, ulivyoweka hivi mkutano, tusaidie na siku ya uchaguzi uweke mkutano. Haya mengine yote anaongea, ila bila uongozi ulio imara bodaboda ni sana, hamna kitu. Yangu ni hayo.
Jeshi la Polisi Kigoma kupitia kwa RTO, kupitia kwa kamanda Mheshimiwa, jina lake limetoka, nikilikumbuka nitazungumza. Mr. Majua, sawa, Afande Majua. Walitupa malalamiko kadhaa. Bodaboda ni wanadamu, wana mapungufu yao kweli, lakini si wote. Tuliyapokea na wao wakafikisha sehemu ya malalamiko yao. Makubaliano makuu tuliyokubaliana, niende kwenye mada ili niwaachie na wengine. Kwanza tuliambiwa wakimbizi ni wengi kwenye makundi. Kwa taratibu hatukukataa wala hatukupinga, lakini tuliomba kitengo cha traffic kituletee fomu zile tulizokuwa tukijisajili, zitaletwa kwenye vikundi mbalimbali na vituo mbalimbali, tutajisajili, alafu baadaye traffic polisi Kigoma watapita kutoa hakiki. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, tuliomba polisi wanakamata pikipiki holela, na hili ni kweli mheshimiwa, hatuwazingishii, ni ndugu zetu, tunasaidizana mambo mengi. Tuliwaomba waache kukamata pikipiki wakiwa wamevaa nguo za kiraia. Hili bado liliendelea kutokea, na baada ya hapo tuliomba tusaidiwe kupata leseni kwa wale ambao hawana leseni, ila bahati nzuri ama bahati mbaya, tulivyomaliza kikao kile pale CCM, nadhani baada ya wiki moja lilitokea lililotokea tarehe 9 mwezi wa kwanza 2025. Kwa kweli halikuwa zuri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi binafsi hawa vijana wananifahamu, sio kwamba wengi ni wageni, wanafahamu kama nyumbani ni hapo Mwembengoma Marashi. Mimi sikuwa najua chochote, maana nilala kijijini kwa kwenye mahindi, wako wakuu wangu wako wanafahamu. Na kale kapikipiki kangu huwa nakuja nako kwako, kako pale kwa Mheshimiwa Makungu, kamekaa pale. Kwa kweli niseme tu kweli, na mimi siku ile nilipata vibao, wala sio siri. Sisi tukuombeni jamani, hawa ndugu zetu tukisema tuwapuuze, tunakumbuka tulikotoka. Wakina afande nayo wanajua walivyokuwa wakitusaidia huko nyuma, hata wale wenzetu waliokuwa wanatumia shortcut ya maisha, sisi wenzetu kwa hawa mabwana walifika sehemu wakasema sasa basi. Nadhani mnajua Kigoma ilivyokuwa, ilikuwa ni zaidi ya Kibiti. Huo ndio ukweli.
Bodaboda kwa huu Tunaomba tupatiwe nafasi au eneo tutakaoweza kujenga ofisi yetu, kwa sababu mkoa huu hauna ofisi ya bodaboda. Tunahitaji kuchagua viongozi bora wenye weledi watakaoweza kusimamia kila kitu na kila jukumu tutakalowapatia, na watakaa na kukubali kuitumikia ofisi hii tutakayoijenga. Hayo ndio mahitaji yetu. Zifuatazo ni changamoto zinazotukabili mheshimiwa. A ni utii wa sheria barabarani, B ni utaratibu wa ukamataji. Tuanze na utii wa sheria barabarani. Unakuta sisi bodaboda tunaambiwa tuvae kofia ngumu na tufunge saitimira na kadhalika. Katika kutekeleza agizo hilo, tunakutana na askari wamebana kwenye pikipiki, ikiwa wao pikipiki yao ina saitimira moja na huenda mmoja ndio kavaa kofia na muda mwingine wao wote wawili hawajavaa kofia. Sasa je, tutatekeleza vipi maagizo hayo wakati sheria hizo? Tutatekeleza vipi maagizo hayo au sheria hizo ikiwa wao wenyewe hawazitekelezi? Changamoto ya pili, utaratibu wa ukamataji na wenyewe ni kama ifuatavyo. Unakuta askari anakamata pikipiki kwenye taa za barabarani au zebra. Sisi tunapofika pale kukuta askari wako maeneo yale au sehemu ile, hatuwezi kusimama ili watu wavuke. Matokeo yake ndo ajali zinapoanza, na nitavunja utaratibu ule uliowekwa pale kwa kuhofia kukamatwa. Changamoto nyingine ni kuhusu ulipaji wa faini. Unakuta umekamatwa kwa kosa la helmet, unaenda kituoni kwa niaba ya kulipa faini ulioambiwa. Leo hatuwezi kutoa pikipiki, utaambiwa leo hatuwezi kutoa pikipiki, njoo Jumatatu. Hiyo ni Alhamisi, mpaka kufika Jumatatu kuna gepu la siku 4. Pikipiki hiyo ni ya mkataba, kila siku napeleka pesa. Siku hizo ambazo nimeambiwa pikipiki itatoka kituoni, nitatoa wapi pesa ya kumpa tajiri? Hapo ndo tunapopokonywa pikipiki na mabosi zetu kwa madai ya kuwa tumeshindwa mkataba. Tunaomba mtusaidiwe katika hili mheshimiwa. Nayo imekuwa ni changamoto. Jambo lingine, changamoto nyingine ni askari kukamata pikipiki kwenye parking na vitendea kazi vyetu. Wakifika kwenye maegesho hayo huwa wanachukua pikipiki bila ruhusa ya mlinzi, na wakikuta umeroki wanavunja roki, wanaondoka nayo huku wakiwa wamevaa nguo za kiraia. Utaratibu huu unatuumiza sana mheshimiwa, kwa sababu hadi wezi wamechukua fursa hii kutuibia vyombo vyetu, kutumia utaratibu huu walioweka wao wakuja na nguo za kiraia. Wanakuja kwenye maegesho yetu na kudai wao ni askari, wanavunja roki na kuondoka na pikipiki. Tunaomba utusaidie katika hili mheshimiwa.
Askari anapokuja kukamata chombo cha usafiri, je, anaruhusiwa kukifanyia patrol kile chombo ambacho sio chake au sio cha serikali?
Hii ya usafirishaji ambayo ni ya muhimu sana. Kama nilivyosema awali, najua mkuu wa wilaya mlionana naye, mlizungumza naye, lakini hiyo haikunizuia kuja kama mlezi wa bodaboda, bajaji na machinga kuja kuzungumza nanyi, kwa sababu na nyie pia mlihitaji kuniona na kufikisha kilio chenu kwangu. Niendelee kuhakikishia kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu na inayopenda kukaa karibu na watu wa makundi yote, lakini pia inatambua sana mchango wenu katika kuendeleza uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini uchumi wa taifa kwa ujumla. Kama sote tunavyofahamu, katika marais waliopita, yeye pekee ndiye alikuja kuwaita kwenye jina la staha kama maafisa wa usafirishaji. Ukweli sio kweli? Sasa kwa upande wa haya mlioniambia, nimeyachukua na ni ya msingi. Moja kati ya vitu ambavyo kama mkuu wenu wa mkoa na nataka niweke msimamo pia kama mlezi wenu, hata mimi napinga ukamataji holela holela. Hiyo ndiyo pointi yangu ya kwanza, kwa sababu kazi mnayoifanya imewafanya watu wenye 500, watu 1000 wakaweza kuwahi mahali, wakaokoa muda, wakafanya shughuli nyingi, kwa sababu tu wanaweza kusafiri kwa usafiri rahisi unaoweza kufika popote.
Katika dunia ya sasa na nchi yetu ilipofikia, hatuwezi kuendesha uchumi wa nchi yetu tukiwa tumeondoa pikipiki, tumefungia vyumbani. Kwa hiyo mimi niko na nyie na mimi ni mlezi wenu, nitumieni pale ambapo ukamataji holela unafanyika. Ni sawa sawa jamani? Kikubwa ndugu zangu, tupunguze na sisi ukamataji. Tunaweza? Tunapunguzeje? Tunapunguza yale makosa. Kwa hiyo kamata kamata automatically inapungua. Wakati fulani unajua kamata kamata yenyewe ni mwaliko, ni kama vile tunawaita. Ziache side mirror, usitoe, ili usigeuze kichwa ukisikia mlio au ukitaka kukata kona. Mimi naendesha pikipiki, au huwezi ku maintain balance huku unageuka na huku unaendesha. Tukijenga utii wa sheria wa mambo ya kweli, tunaokoa maisha yetu sisi wenyewe, tunaokoa maisha ya abiria wetu wa kesho. Maana inawezekana una abiria umepakia, yule ambaye utamgonga inawezekana alikuwa awe abiria wako masaa mawili yanayokuja. Kwa hiyo naye pia ukamuingiza kwenye shida. Lakini kubwa zaidi, ndugu zangu, hii kazi ni ya heshima. Kubaliane. Kwanza ni moja kati ya biashara ambazo watu hawakopi. Au na nyie mnakopa kopwa? Mimi shida yenu ninaijua na nitawaambia, lakini kukopwa hamkopi. Mjue watoto wenu, wake zenu, wazazi wenu, wadogo zenu na ndugu mbalimbali. Sisi Afrika familia zetu ni ndefu. Sisi sio wazungu, ama sio jamani? Ukipeleka kiroba cha unga nyumbani ili ule mwezi, kinaweza kisifikishe wiki mbili. Kama ndugu zako kutoka Mwamgongo akaingia ghafla hapa na hawakukwambia hata kukwambia, utawanyima chakula? Utasema mbona hamkuniarifu? Haya mambo yako Ulaya. Huku wewe ukiingia tu basi shia yako iko, utalala papo, maji utakunywa yapo, ya kuoga yapo. Huwa hatufukuzani huku, familia zetu tunazijua. Tuifanye hii kazi kwa staha. Ndugu zangu wa polisi, sisi naomba unisikie kuhusu hili. Wewe unanifahamu, tulikuwa tuko wote, tumefanya hii kazi zaidi ya miaka 25 kabla sijahamia kwenye jeshi lingine la zimamoto. Mimi hao vijana ni wenzangu. Pale ambapo wanakanyaga katiba siwezi kuwaacha. Moja, hivi katika hali ya kawaida pikipiki huwa imekosa nini? Bana, mimi najua mtu anayekosa anaweka na lock up na wapi ni yule anayeendesha au mwenye pikipiki. Leo hii pikipiki ikikamatwa ilikuwa na kosa la kulipa faini ya shilingi 10,000, yenyewe kwa jinsi ilivyochukuliwa na kutupwa kwenye gari imeenda kupata uharibifu wa shilingi 200,000. Sasa ugomvi wetu usiwe na vyombo, ugomvi wetu iwe na watumiaji wa vyombo, ili hata kama pikipiki yangu imekamatwa, nikimalizana kuhusu kupewa elimu, kupewa adhabu na kadhalika, nisianze kuichukua kwenda kuipeleka kwa fundi. Niichukue pikipiki yangu kama haina side mirror nifunge, niendeshe, niendelee kula vichwa, ama sio jamani? Kwa hiyo tuondoe hisia, tufanye kazi kwa mujibu wa sheria. Vyombo kama ni vibovu vitakaguliwa, vehicle inspection report itatolewa, atakuwa shauriwa mtu kwamba katengeneze hiki na hiki.
Ili pikipiki yako ikufae wewe mwenyewe, iwafae na abiria wako. Lakini tusianze kuadhibu pikipiki, tuwaadhibu wanaoendesha. Makosa huwa yanawahusu wanaotumia au kumiliki. Vyombo vyenyewe havina shida yoyote, maana haviwezi kwenda barabarani mpaka vipelekwe. RPC. Lakini la pili, umesikia RPC hapa, tuna uhaba kweli wa vitendea kazi, lakini haijafikia mahali pa kuchukua pikipiki kielelezo kwenda kufanyia doria. Hakuna bima hata kama ingekuwa ni comprehensive ambayo hiyo pikipiki ikipata ajali itakayolipa kama pikipiki hiyo ilikuwa inatumiwa kwa kazi za polisi wakati sio ya polisi. Kwa hiyo vielelezo ambavyo vimekamatwa viheshimiwe, na askari atakayetumia pikipiki ambayo ni kielelezo kwa ajili ya kazi zake binafsi au zozote, sijui, lakini zamani kulikuwa na kuhaulisha kusikofikia wizi, conversion not amounting to theft. Yaani wewe ulichukua kielelezo ili ukaweke kituoni, alafu wewe umechukua umeenda kumbeba mkeo ukapeleka saluni. Yaani huko tunataka kuhaulisha kusikofikia wizi, ndio kuiba, lakini kwa nini ulibadilisha matumizi? Kwa hiyo ni lazima tuheshimu na tufuate sheria katika kufanya kazi zetu. Wamesema hapa, mimi nawashukuru. Hawa ni wadau wa polisi, sio mahasimu wao.